Hoteli tu ndio imetofautisha wanaume, anaweza kabeba naye na nini kitaulo akaondoka nacho. Lakini mimi kitu ambacho Mariam nimekiona kwa macho yangu na nimekishuhudia kwa macho yangu Mariam, wanawake baadhi yao wezi sana wa glasi, wezi wa sahani, wezi wa vijiko, wezi wa uma. Mwanamke wezi kumwangalia mama amekaa na wigi, mama analichezesha namna hii mama. Ndio kusema dada vipi ana ugonjwa wa kusisimka?
Au anachukua kioo anafanya.
Au ana malaria sugu kila saa wigi mama. Mama, dada vipi? Kumbe anapiga timing zake pale za kuiba ile glass.
Sasa nikwambie kitu mtazamaji, naomba utuangalie na utusikilize kwa umakini kabisa. Nilienda Mombasa, yule ambaye aliyekuwa amepamba pale ule ukumbi na ndio ambaye analisha, maana mpambaji ni yeye na analisha yeye. Akaniambia, Aunty Mariam, mimi sikuamini hiki kitu.
Ndio.
Aunty Mariam, vijiko vyangu ni aina ya gold. Unajua hawa wapambaji kila mara kila wakati wanakwenda na wakati. Anaangalia safarini yake design gani, ya kitu hiki na design gani. Kwa hiyo vijiko vyake vikawa vya gold. Akaniambia kikubwa, naomba unitangazie kabisa. Jamani, ukumbi una kamera.
Utakuja kuaibika, utakuja kudhalilika mwanamke, utakuja kudhalilika mgeni mwalikwa.
Kuja kuaibika. Nikamuuliza kwa nini? Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia wanawake wanaiba vijiko, wanawake wanaiba uma, wanawake wanaiba sahani.
Ndio.
Nikamwambia kweli? Akaniambia ndio maana siku hizi tunasema mwanamke tunaenda kwenye shughuli unabeba pochi kubwa, utazani labda unakwenda zako msibani ama
Msibani wapi? Mnamkuta mwanamke mgeni mwalikwa anaingia kwenye ukumbi ana pochi kubwa kama anakwenda kujifungua Muhimbili hadi 39. Muhimbili hadi 39 ndio kujifungua.
Maana akaniambia naomba uambie ukumbi huu wanawake mtaaibika.
Pochi kubwa kuliko maisha yake.
Na mimi CMC jamani, nikasalimia pale Mombasa nikamaliza, leo nikaja nikasema jamani, ukumbi una kamera huu. Naomba unakuta mtoto wa kike lakini sasa ile ni hulka
Mtaaibika, mtazalilika. Sio hulka. Unamkuta leo Mariam, mwanamke ambaye tunamzungumzia, huwezi kumjua kwanza. Mdada mmoja mzuri, kama anaingia basi mwanamke haswa alokamilika kila nini idara.
kila idara.
Huwezi kumzamia kama yeye ataenda kuondoka pale na glasi ya shilingi 2000 au 1500.
Ndio maana nikasema hivi, ama hii ni hulka
Unaona vizuri? Na ina dawa, yaani tabia ya mtu tu. Kwa sababu kama unajua uchungu wa kutafuta na kufikiria, huwezi kwenda kufanya vitu ambavyo kama hivyo unavifanya. Umeenda kwenye sherehe kama harusi, send off, au umekwenda labda kitchen party, umekuta mpambaji kama hivyo kakupambia vizuri, mwanamke anakaa mama, wanawake mkishanywa kwenye meza, si mnaenda kucheza pale mbele, labda mziki afungulia mziki, labda luksa kucheza.
Mziki
Basi anachofanya mama namna hii Mariam, bahati nzuri tu glasi, bahati mbaya glasi ina maziwa. Unaambiwa namna hii, ngabu kwenye koba. Ho.
Anaweka
Una huyu mtu kama huyu hodari kweli. Kufika nyumbani kwake mama kukutolea glasi za wizi. Karibu ndugu yangu.
Glasi yako nimeipenda.
Anita, mletea mkubwa kwenye nini glasi ile ya mwanamke nyonga. Na glasi zinaondoka sana za mwanamke nyonga. Unakuta kabati zima kasheheni yeye. Kabati limejaa vijiko, limejaa vitu.
Kwa kila kialiko lazima aondoke na glasi mbili tatu.
Aondoke vitatu vingi. Sasa shughuli ngapi ziko mjini analikwa? Ana kitchen party ngapi?
Na anabeba pochi mama, hata kichwa chake kinaingia.
Send off ngapi? Unakwambiaje? Unaweza kusema huyu mtu humu ndani vipi kabeba nguo za kulala anaenda honeymoon yeye? Hayo mapumziko ya maharusi au mapumziko ya bwana harusi na bi harusi anakwenda yeye. Kumbe kuna baadhi ya wanawake wanashindwa kukaa na stamina zao kujua vyeo vyao. Ili ujue thamani Mariam.
Ya kweli.
Thamani ya mwanamke, usipokuja kujua thamani yako, huwezi kujielewa thamani yako. Unajichukulia mwanamke mtu wa kawaida sana, unajichukulia mwanamke mtu wa nini sana, unajichukulia kama vile mtu simple, lakini mwanamke unasimama katika idara nyingi, mama, mke, msichana, dada.
Mke dada kabisa kabisa.
Unaona vizuri? Leo thamani yako unaenda kuipoteza kwa kitu kidogo sana.